The twin puzzle continues as the parents ask well-wishers to help them get the truth. They had been separated since birth over 19 years ago at Kakamega Referral Hospital.
Hapana, umepata watoto wawili. Nikasema watoto wa gani? Akaniambia watoto wasichana wawili. Nikafurahi nikasema ai, ni shukrani juu nimepatia watoto watatu vijana. Sasa nimeongeza hao wawili, sasa wamekuwa watano, hata moyo wangu umetulia. Sasa niko tu sawa. Mimi nikaridhika mambo vile ilivyo. Mimi nikapelekwa ward, watoto walikuwa wamepelekwa nursery. Wakati nilikaa ward siku 2, nikaletewa mtoto wa kwanza, nikakaa naye kwa ward tena. Wakati nilikaa naye kwa ward, nikafika mahali wakaniambia aje kwenda kuona mtoto. Wakaniambia sasa, kwa hivyo chukua kwa kitanda, ushikilie alama yako polepole kusudi siwachane. Nikashika alama polepole nikitembea nikienda nursery na nikaenda nikaangalia kweli kwa mtoto wangu ndio huyu. Wakaniambia utaangalia kwa mkono utaona jina iko imeandikwa Rosemary. Nikaangalia kwa mkono nikaona kweli jina imeandikwa Rosemary kwa mkono ni jina yangu. Wakasema ukiona hiyo jina Rosemary sasa huyo ndio atakuwa ni mtoto wako. Nikaona yenyewe imeandikwa kwa mkono Rosemary Onyango, nikajua ni mtoto wangu. Mtoto akaniambia sina huyu mtoto vile tumekuleta muangalie, huyu mtoto ni mgonjwa. Na nikawaambia ni mgonjwa aje? Wakasema daktari amempima inatakana apate shindani 21. Sasa kidogo anakuja ananiambia, "Eh, mama, nimeongea naye ameniambia ati amesalia siku moja na mimi tu ni nashindania siku moja. Mwezi mmoja tena mlisalia hospitali moja." Naambia Meloni, waje nishughulike na customer. Nini mbaya na wewe? Anarudi anakaa ananiambia, "Mam, Max yenye alipata tena ndio mimi nimepata." Naambia Meloni, acha kunisumbua. Anaenda tena anarudi anasema, "Mam, hata tena alikuwa grade C." Yaani ilikuwa tu kasi ni hiyo hiyo wiki. Mtoto alimaliza kama siku 3 hivi kama amefunga shule, aliniambia nataka kwenda Nairobi, akwenda kuona msichana. Nilimkombanisha kweli kweli kama mama. Nimesimama kwa ukweli, nimesema hakuna penye unaenda. Watu hufanana na watu kama mfanana, wewe unatafuta tu mtu from nowhere kumleta tu kusema tu ati ni wetu ni wetu. Huyu mtoto si wenu, mnafanana tu sura. Wachana mambo ya Nairobi weka. Kama ni kufuatilia wacha ufuatilie Disemba. Lakini mtoto yako nisikiliza, aliniambia hata leo uniue, hata unipige, nimekubali kwenda Nairobi. Ndio alimaliza akafululiza pesa kwa M-Pesa, akaenda sijui akaomba kwa 200, akaambia mwingine akafululiza, akaambia kijana mwingine na kaanga pia akafululiza kwa M-Pesa, wakaweka pesa pamoja ikafika. Nilikuwa naona watu fanana, lakini hao wakasisitiza si kufanana. Msichana wangu akasisitiza si kufanana. Hii kufanana ni tunafanana mama, sisi ni watu wa mtu watoto wa mtu mmoja. Nikamwambia hapana. Yeye akaniambia hapana, sisi ni watoto tu wa mtu mmoja tu, ukiangalia mtoto makucha hata nini, ati kila kitu iko sawa. Nikaambia hapana. Wacha kwanza serikali yenyewe iwasaidie tuone kama wanaweza kuwapima ndio wajue nyinyi ni watoto wa mtu mmoja ama hapana. Wakasema hata tuende DNA, sisi ni watoto wa mtu mmoja. Kwa hivyo watoto ndio complain, hadi mimi si complain. Wakati nilipewa watoto wangu wawili mimi niliridhika na hao. Nikajua nimepewa watoto na watoto wangu ni wawili. Juu daktari kama ni makosa, daktari ndiye anatakana ajue. Sasa kama ni wakulaumiwa, ni Kakamega General, ukipata makosa iko Kakamega General ndio ilaumiwe, kwa sababu hao ndio walinipea watoto wawili, mimi nikaridhika nao. Na ikuje ipatikane mmoja ni wa huyo wa Mama Sharon, kwa sababu Mama Sharon nasikia ni mweupe na huyu wangu mwingine ni mweupe. Ipatikane huyu ni wa Mama Sharon, makosa itakuwa imepatikana kwa hao, kwa madaktari. Hao ndio wa kufuatilia kazi yao vizuri vile wanatakana wafanye. Kwa sababu Mama Sharon anacomplain anasema yeye wakati alipata mtoto alizaa mtoto na miezi 7, alienda alafu mtoto akapelekwa huko kama wamedelay. Sasa kama wamedelay labda alienda wakapeleka pia wangu wakakaa tu kama wamedelay kuweka majina kwa mikono na wakasahau kuandika jina, hatuelewi hapo. Sasa serikali ndio itatusaidia tuelewe hapo mahali ni nini ilifanyika. Na kando na hiyo mambo hiyo watakuwa wameathirisha familia kwa sababu hao watoto wana complain wakisema kama hiyo mambo ingejitokeza mapema nini madaktari wafanye kazi yao sawa sawa, mambo kama hii haingetokea. Kwa sababu ukienda kuona kama Mavis atakuwa ni mtoto wa huyo mama, mimi ameninyonya, amenizoea, nimezoea tabia yake, yeye ndio roho yangu, itakuwa aje mimi tena niseme mtoto wangu ni wa kule? Na Mama Sharon naye amenyonyesha Sharon, amekubaliana na Sharon nini mambo vile inaendanga ati mtu labda ako na ukimwi, mnasema mtu anyonyeshe mtoto mpaka miezi 6. Kama mmoja wetu angekuwa na ukimwi, hao watoto sasa tungekuwa tumewafanyia nini?
Mshaiongea na Mama Sharon?
Mama Sharon tunaongea vizuri sana, hata ni karibu, ni rafiki wa karibu.
Labda pengine kuna kitu yoyote ambayo mmezungumzia kuhusiana na watoto?
Mama Sharon amesema yeye alizaa watoto wakiwa na miezi 6 na miezi 7 akapeleka nursery. Sasa kama ni makosa ati labda mtu alichukua mtoto wangu akapeleka kwa sanduku yake. Na mimi nikauliza Mama Sharon, na wako naye akaenda wapi? Kama walichukua wako wakaweka kwa sanduku yangu. Juu mimi niliambia niko na twins. Na wako naye kwa sanduku hiyo naye akaenda wapi? Sasa ndio tunachotaka tuulize, walifanyaje exchange hapa? Kama wanaweza kuwa walifanya exchange, hatujajua kama exchange ilikuweko, hatujui. Kama walihusia Mama Sharon ni mtoto, hatujui. Kama Mama Sharon alizaa wakatofautisha kuweka majina wakaweka tofauti, sisi hatuelewi. Madaktari ndio takana watueleze, kwa sababu hao ndio walikuwa macho yetu nyuma. Mtu kama mimi niko innocent person, kwa sababu nilikuwa nimefanywa operation, nimekufa. Na mtu kama amekufa anapigana na Mungu wake, anaweza toka ama asitoke.
Ulichukua muda
Lakini si kutoka hapo niende nione watoto. Watoto niliona baada kama siku 5 hivi, kwa sababu huyu mwingine aliniletea na siku 2 nikiwa kwa ward, lakini huyu nikakaa tena siku 3 ndio nikaambiwa ende uone kwa mtoto kama unaweza shika alama uweze kutembea uende uone mtoto.
Umezungumzia mambo.
Hao ndio tunasema, mimi hata kama watoto nimewaongelesha nikasema tukae tu vile tulivyo, watembee huku na huku, lakini watoto wamekataa, wanataka wapate ukweli. Na sasa ukweli, kama sisi watu wazazi tungekuwa complain, hata tungekuwa tumeshawapeleka. Hakuna kile kitafanyika. Tumesema tutawakaribisha na watakaa tu wote kama familia, hata maybe situwezi kumtenga. Tutakaa tu pamoja, atakaa huko na akaeko huko. Na ama hao watoto wote tutawakaribisha tu tukue pamoja nao, wakae kwa familia zote mbili.
Mimi kwa ufupi tu ningependa kuomba Wakenya ambao wameona hii mambo yote na wanaweza tusaidia ukweli. Unajua mahali mtu anakaa, anakaa na majirani na mtu hawezi ficha jambo. Kama kuna mtu anajua ukweli ya hii mambo, ajitokeze atusaidie, tuache kuumia mioyo. Maana ukiangalia ile hali watoto wako katika hali hatari, kwa vile watu wanaweza hijack watoto saa yoyote, watoto wako katika maisha ya hatari. Na naomba serikali pia, kama kuna mtu yoyote anaweza tusaidia upande wa DNA, waweze kutusaidia. Saa hii mimi sina hata shilingi moja ya kusema hata kutravel kwenda mahali. Mimi ni mtu ya bodaboda.